Tulete ndetu wetu dodo tulete. Ah, tulete ndetu wetu dodo tulete. Tulete ndetu wetu dodo tulete tuyanga sule. Ha! Ise. Ah, sasa hivi ajira zimekuwa ngumu sana. Lakini kujiajiri ndio kila kitu hapa sasa hivi. Tulete ndetu wetu dodo tulete. Ah, mizimu imekataa. Ah, hata haya maji yanavyoruka hivi ni ishara ya kuwapiga watu vibuti. Yaani hapa leo usipopata hela hapa. Hey. Haki ya Mungu mimi sio tawile tawile. Tetu yanga tu tawile tawile tawile. Mizimu imekataa. Aya. Tulete ndetu wetu dodo tulete. Tulete ndetu wetu dodo tulete tuyanga sule. Tulete ndetu wetu dodo tulete. Ishara ya kuwapiga watu vibuti. Mto Ruvuma mchongo. Tulete ndetu wetu dodo tulete. Tulete ndetu wetu dodo. Pale hamna chimbo pale. Hapa lazima nipige watu.
No, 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 no.
Ndio mganga bwana. Ala. Hapa pananifaa. Tulete ndetu wetu dodo tulete. Tulete ndetu wetu dodo. Chimbo nimepata. Na pesa lazima nitaupiga mwingi. Sasa hivi ni mwendo wa kujiajiri. Aha, yule namuona, ngoja nikae standby sasa. Tulete ndetu wetu dodo tulete. Tulete ndetu wetu dodo tulete.
Hichi kitambaa hapa kina nini? Sasa nikaokota hela hapo.
Dada, umefunua kitambaa changu.
Wewe nani?
Mimi ndo kingungwe wa mto Ruvuma.
Mto Ruvuma?
Ndio.
Basi naomba nisamehe.
Huu ni mto Ruvuma. Ukiweka hela hapo naogelea, hapa panageuka bahari naogelea, lakini kwa kuwa wewe umefanya makosa, umefunua kitambaa changu bila ruksa yangu. Sasa weka hela hapo. Na kuona una 1000 kwenye bukta yako, weka. Mizimu inaongea, mizimu inaniambia. Mizimu inaniambia. Naona hujamaliza, na kuona una 200 wewe.
No, no, no,
Ndetu wetu dodo tulete. Tulete ndetu wetu dodo tulete tuyanga tu. Wewe weka kila ulicho nacho hapo, mizimu itakusamehe. Mizimu imekasirika. Dada weka na huo mtandio, umekera sana mizimu wewe. Dada umekera sana mizimu. Kitambaa changu funika. Dada umekera sana mizimu. Umekera sana mizimu. Mizimu imekasirika. Haya, imekuona. Weka simu. Mizimu inataka kuongea naye. Mkuu kasema nimpigie tu niongee naye hapa, umemkera sana. Haya, fumba macho, ondoka bila kuangalia nyuma. Bila kuangalia nyuma. Bila kuangalia nyuma. Ondoka. Mlete ndetu wetu dodo mlete. Mlete ndetu wetu dodo mlete tuyanga tu. Lete ndetu wetu dodo mlete. Lete ndetu wetu dodo mlete. Shampiga. Shampiga, shampiga, shampiga. Shampiga. Hamna mwingine anakuja. Jamani, sio mchezo, ila shampiga. Nishampiga, nishampiga leo na chai sijakosa. Jamani nishampiga.
Wewe
Kumpigia mkuu wa mto Ruvuma. Mto Ruvuma mchoko. Hii ya kuniongezea chai. Kazi iendelee. Na nitawapiga sana. Wambea wambea wote. Hiki sijui nikiweke vizuri. Au nikiweke kiganga kiganga. Sasa kiganga kiganga kitakaaje? Kata, hivi kata zinahusika mambo masuala ya uchawi uchawi uganga uganga, ngoja niweke kata. We hamna hapa. Hapa nataka wambea. Ngoja niwatege tena. Nataka leta umbea tu hapa.
Amekula kwake, ameula wachuya. Ngoja niwatege tena. Dodo tulete. Tulete.
Amani, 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 yo. Furaha, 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 furaha,
Kuna nini?
Dada, kuna mchawi hapo mbele yupo
Sasa ndo unakimbia mbio mbio, mchawi gani mchana huu kweupe wewe?
Dada yupo hapo kwenye mto Ruvuma mwenyewe anaita kachukua kila
Mto Ruvuma? Kwani sasa hivi tuko Ruvuma ndugu yangu?
kachukua kila siku kila kitu mpaka simu kachukua kila kitu, hela zangu zote kachukua, yupo hapo.
Hebu twende tukamwone huyo mchawi gani ambaye anatuangia mchana kweupe, wenzake wanaanga usiku, yeye anakuja kutuangia mchana. Hebu twende nikapambane nao.
Kile mimi yupo pale vile dada, mimi naogopa.
Afu wewe unatapeliwaje kipumbavu na mtu hivi? Wewe kwanza mtu ukoje, mwanaume mwanamke? Maana hata sijakuelewa.
Hata sijamuona naongea huko kwenye yale kwenye mto Ruvuma.
Kwa nini ukakubali ukaweka kila kitu? Ungemwacha tuone kama yeye mwanga kweli angekuangia. We vipi bwana? Hebu twende.
Hapa dada.
Yaani ndo hapa. Kwani hiki kitambaa kina nini? Ili si tambaa tu mtu kaangusha.
Huu ni mtani wangu.
Hey.
Mmeshika kitambaa cha mzimu.
Tena ndo kwanza chukua. Hakuna cha majini, hakuna cha nini hapa.
Mmeshika kitambaa cha mzimu.
Huyo mtu mwenyewe yuko wapi? Anajifanya anatapeli watu.
Weka headphone hizo wewe. Mzimu kakasirika.
Yaani hapa kama ni kukosea namba, yani umekosea. Hapa tuko TZ lakini nahisi tupo Kenya. Yaani mimi huyo nitue hizi nikupe wewe mpumbavu mmoja ambao umekosa kazi, umekosa maisha, una kazi ya kutapeli watu hapa njiani.
Dada angalia asije akakuyeyusha huku.
Mizimu imekasirika.
Amekuchukulia nini na nini?
Amenichukulia simu na hela na funguo.
Unadirije kumtukana mzimu?
Hiki ndo kikombe anajifanya anachangisha hela za watu, watu wakipita anajifanya mzimu, sijui nini, mzimu umechukua. Yaani hapa hakuna cha kwanza. Umempa shilingi ngapi? Chukua vitu vyako vyote ambavyo amekuchukulia mpuzi mmoja huyu. Yaani watu wanahangaika huko, wanapiga debe usiku na mchana, usiku hawalali, wanatafuta pesa, yeye anakuja kujikalisha hapa kitega uchumi, anajifanya mzimu, sijui mchawi. Wewe uchawi wewe, yaani wakiambiwa watoke wachawi na watu toka. Hey, yaani huyu, hebu chukua zote. Maisha yenyewe magumu hapa. Sasa wewe unasema kwamba mimi nitoe hii, wewe ndo tutakiwa utoke huko ili tupambane vizuri. Kama wewe mchawi wa Tanga, mimi mchawi wa mkoa mwingine. Toka. Toka bibi wewe. Yaani kumbe mchawi mwenyewe ndo huyu. Ndo huyu kibwengo huyu unamwogopa. Kwani huyu mtu sinamfahamu mimi? Hey. Astaghfirullah. We binti, maisha yamekupiga mpaka ukaamua uje hapa uanze kutapeli watu.
Kwa hiyo dada,
Wewe umeimba, namfahamu huyu.
kwa hiyo ni tapeli?
Namfahamu. We dada. Ah, tunaomba chetu, tunaomba vyetu ulivyovichukua. Ushatapeli wengi sana.
Tena mimi navipata kule kule.
Hiyo simu iko wapi? Hiyo simu iko wapi?
Navipata kule kule. Kumbe ni tapeli.
Mbona mmechukua sasa hela zangu zote jamani?
Huyu dada mpuuzi. Jamani, hey, sijaiona wapuuzi kama wewe. Yaani wewe dada ni mpuuzi, mpuuzi, mpuuzi. Sijaiona.
Mimi ngoja nimfuate kule kule simu yangu tu.
Ataleta mwenyewe hapa.
Tena wewe kwenye hapa wewe kibibi uniletee hiyo simu yangu.
Ataleta. Ataleta mwenyewe.
Nimekamatwa leo, sio tena napitia wapi?
Yaani huyu sio mchawi, sio mganga, si lolote. Yaani sio mganga, sio mchawi, yaani si lolote, si chochote.
Ukikimbia na simu mimi namfuata dada, tukimbie na simu yangu.
Anakimbia na ubavu wa kukimbia, mimi mpaka kwake napajua huyu. Ajifanya mganga. Kumbe anakuja huku mtaa pili kutapeli watu. Jamani, hey, hey.
Huyu dada ni tapeli eh? Hebu njoo huku.
Na hivi vyote tunaondoka navyo, hatujali uganga, uchawi, sijui nini, hatujali.
Dada anakimbia.
Ni kwamba unatukimbia ama kitu gani? Unajua dada anafanya masiara, wakati mimi kwake napajua, labda uhame nchi. Hii Tanzania ni ndogo sana.
Mimi nataka simu yangu.
Hii Tanzania ni ndogo sana dadangu.
Dada mimi namfuata, nataka simu yangu.
Wewe unajifanya kutapeliwa watu tena wote hapa, itabidi niandike bango. Yeyote jamani ambaye alishawahi kutapeliwa na huyu mdada aje, mimi namleta mpaka nyumbani kwako. Wewe unafanya masiara, maisha magumu hapa, watu wanadunduliza, wanauza maji ya kandolo, wewe unajifanya unakimbia, unatapeli watu. Upuzi mtupu.
Hey, una haya wewe, kama maisha yamekushinda rudi kijijini ukalime bibi.
Samahani, naomba simu yangu. Na vitu vyote nilizo navyo. Dada.
Yaani hapa usije ukajifanya kukimbia na hiyo simu. Leta hiyo simu. Sitaki kelele mimi. Dada watu anataka simu yake.
Hizi hapa.
Mambo kama hayo.
Hilo.
Acha simu ya watu wewe, nenda.
Vipi hilo?
Mwizi mkubwa wewe, unajifanya unajua kutapeli ovyo. Twende kachukua simu yako na siku nyingine watake uboya, unatapeliwa kipumbavu. Unakubali tu unatapeliwa kiboya boya kipumbavu tu. Wewe mtoto mdogo kama yule atakutapeli vipi? Eti naona ambaye toa simu, toa beti, sijui toa nini. Na mkombe wake tunaenda kunywa maji. Hakuna cha uganga, yani ni mweupe mweupe.
Ila
Ana cha kunguni, ana cha chaa, ana cha uchawi wowote ule.
sawa, asante, asante dada, nakushukuru.
Wewe nenda tu kwa amani. Ndio hivyo na buku lako hilo kanunue vidagaa sijui vinini utajua mwenyewe, na siku nyingine uwage makini.
Haya, asante. Sawa.
Mjini hapo watu wanatafuta kwa mbinu tofauti tofauti bibi wewe.
Sawa dada, Mungu akubariki.
Ndio hivyo.
Bye. Kumbe ile sio mganga wala mchawi. Watu matapeli. Usipokuwa makini hapa tutapigwa.
Leo nimekamata yani soka kubamba huku jamaa, lakini maisha magumu, kujiajiri ndio kila kitu. Mimi nifanyaje sasa? Yaani hata kama wamechukua si simu na vile kile kikombe na zile 500 500 si 200 200, lakini nimepata hela. We, mpaka 1000 ya Kiuganda sio poa. We, yaani sasa hapa yani hizi wangezichukua na hizi sasa hapa ndio ningekuwa nimefanya kazi bure. Lakini sasa kikombe changu ameenda nacho. Lakini sio mbaya. Lakini nimefumwa leo hapa, inabidi nibadilishe mtaa. Maana hii haki ya Mungu mimi watakuja kunichoma moto. Hapa nabadilisha mto Ruvuma naenda kuweka mto Kipengere, sio mto Kitonga, watajijua wenyewe. Tawile tawile, tawile tawile ndio kila kitu hapa. Tende tuwe tudodo tulete. Tulete nde tuwe tudodo tulete tuyanka sule, nabadilisha mtaa.